Ni Ngosha TV. Pata taarifa za michezo, burudani, uchumi na za kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes. Leo ndugu zangu, ikiwa ni siku ya Januari tarehe 7 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo Ngosha TV tukianza na gazeti la Uwazi. Gazeti la Uwazi kurasa za mbele nasema kwamba aliyedaiwa kutajirishwa na Freemason ya mfika mazito. Tusiache taifa liwe la watu hodari kuua na kujinyonga. Taarifa utapata katika ukurasa wa 12. Vita ya Marekani visirani, hofu tupu, dunia hatarini kuangamia. Naam, tukigeuza nyuma gazeti la Uwazi nasema kwamba mazito yaibuka nyumba aliyokatwa nyeti askari. Mtoto apania kumfunga baba yake kwa ubakaji, ni baada ya kutajwa kumbaka mtoto mara mbili. Naam, twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kwa sasa mbele nasema kwamba bilionea Yanga FC hatani nyota mpya wampa jeuri sasa kumwaga mamilioni kusuka mfumo wa kisasa. Naam, yule winga kashuka na mzuka mpya. Hiyo ni habari ya kuhusu Yanga. Esben apangua kikosi Simba. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba balaa zito, Original Social na Guardiola nao leo tena. Sawa sawa. Naam, twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Dr. Bashiru Zanzibar inatekeleza uchumi wa blue. Sinema wizi vifaa vya NIDA vyasakwa kila kona, wawili watiwa mbaroni. Baba kotini kwa kuteketa binti zake. DDP Kigogo TAKUKURU washindwa kuafikiana. Tugeuza nyuma gazeti la Mtanzania anasema kwamba Simba Yanga vitani leo kombe la Mapinduzi. Simba Yanga vitani leo kombe la Mapinduzi. Twende tutazame gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe kwa sasa mbele anasema kwamba RC aamuru kung'olewa mabango yanayodai kutibu nguvu za kiume. Na mbunge CCM adaiwa kuibiwa milioni 440. Anayetuhumiwa kumuingiza mjini aburuzwa kotini. Taarifa yote utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa tunaangalia habari picha, utata utupu, wizi wa vifaa vya NIDA na mbaloni kufukua kaburi la mtoto. Twende gazeti la Nipashe upande wa michezo wa burudani, nasema kwamba striker mpya Yanga usipime, Simba Yanga vitani Mapinduzi, Zapania kuipoka kombe Azam zapeleka vikosi kamili zikishuka dimbani Pemba na Unguja. Naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele nasema kwamba Rais Trump ang'ara Iraki kutangaza kutimua majeshi yake. Leo utapata katika ukurasa wa 28. Ijue mikoa inayoongoza kwa wanafunzi watukutu. Changamoto shule zikifunguliwa, madarasa madawati ya wakero kwa shule nyingi nchini. Wazazi wadaiwa vyeti vya kuzaliwa vya watoto wao. DC aagiza wazazi kuchangia chakula ili watoto wao waweze kula shuleni. Utata watawala wizi wa vifaa vya NIDA Arusha. Twende gazeti la Mwananchi kwa za nyuma nasema kwamba Man United Man City ni kisasi tu. Naam, Mkongo Yanga aitaka Simba. Tanzania yang'ara tenesi Afrika. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba bilioni 3 za tua Mwanza kulipa fidia ujenzi daraja la Busisi. Mauzo ya bidhaa nje ya nchi haya hapa. Ndio. Magaidi waua wanajeshi wa Marekani Kenya. Mbaroni wizi wa vifaa vya NIDA. Yanga Jamhuri za tambiana. Wahasibu mchwa kukiona cha moto. Wahasibu mchwa kukiona cha moto. Twende gazeti la Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba Yanga Jamhuri za tambiana. FIFA TP kifaa TP Mazembe chatua Yanga. Ndio. Zimamoto wajigamba kuzima Simba.
Twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira kurasa za mbele nasema kwamba vigogo mashirika 50 matumbo moto ni kati ya 187 yaliyopewa siku 60 na Rais Magufuli, wabakiwa na siku 16 za kuamua kubaki ofisini, wahaha kutafuta gawio. Wahaha kutafuta gawio. Naam. Dr. Mpango atuma salamu kwa wahasibu wabadilifu. Mbowe atoa neno uchaguzi 2020. Taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Twende tugeuze nyuma gazeti la Majira nasema kwamba Simba Yanga kusaka heshima leo Mapinduzi CAF, Mtibwa Sugar ya tinga nusu fainali. Timu taifa wasichana U17 wazidi kujifua. Naam. Dr. Shein, tuende gazeti la Uhuru nasema kwamba Dr. Shein akoleza kasi safari ya kumaliza kero ya maji Zanzibar. Walioiba vifaa NIDA wapewa siku 3. Wakikamatwa watafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Naam, tugeuze nyuma gazeti la Uhuru nasema kwamba vita Simba Yanga yahamia Zanzibar. Vita hiyo Simba Yanga enda kuhamia huko Zanzibar. Mamilioni ya yeyuka Yanga FC yashusha kifaa kipya. Naam. Twende gazeti letu la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa sasa mbele nasema kwamba sakata la korosha la kwamisha watoto 1695 washindwa kuanza masomo, wakurugenzi waeleza changamoto. Ofisa polisi wafanya biashara kotini, wanafunzi 270 wasomea chini ya mti. Taifa utapata katika ukurasa wa 3. Ni kicheko tu Jangwani, Taifa utapata katika ukurasa wa 24. Irani wauza kichwa cha Trump dola milioni 80. Habari yote utapata katika ukurasa wa 17. Mashine za NIDA zaibiwa. Baba kizimbani kwa kukeketa mabinti zake. Naam, twende gazeti la Tanzania Daima upande wa nyuma, upande wa michezo ya burudani, nasema kwamba ni kicheko tu Jangwani, washusha kifaa kipya, Moringa ndo basi tena, Moringa ndiyo basi tena, Simba Pemba, Yanga Unguja leo. Naam, na hayo ndio magazeti ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV niliyokuletea siku hii ya leo kabisa. Nadhani nakutakia asubuhi njema, ila usisahau kubonyeza kitufe chekundu hapo kimeandikwa subscribe au kwa Kiswahili fuatilia, ili uweze kuwa wa kwanza kupata magazeti yote yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania.